Kuna ile stori ya mtu mmoja hivi ambaye alikuwa ametumbukia kwenye shimo, alafu akashindwa kutoka. Kwa hivyo akaanza kupiga makelele kuomba msaada, kujaribu kutafuta msaada watu waweze kumsaidia aweze kutoka kwenye hilo shimo. Hivyo wakati anaendelea kupiga makelele naomba msaada, kuna mtu mmoja akatokea akamchungulia ndani ya shimo akamuona. Alivyomuona akachukua karatasi akaandika namba yake ya simu kwenye karatasi alafu akamtupia shimoni. Akamwambia, najua utakuwa umeumia ulivyokuwa unatumbukia. Mimi ni daktari, ukitoka naomba unipigie simu nitakutibia bure. Alafu jamaa akasepa. Jamaa alivyosepa, mshikaji akaendelea kuomba msaada tena. Akawa anapiga kelele anaomba msaada, mshikaji wa pili akatokea. Mshikaji wa pili naye akamchungulia, akamsikia alafu akamchungulia. Alivyomchungulia akamuona. Alipomuona naye akaandika namba ya simu kwenye karatasi alafu akamtupia ndani ya shimo. Akamwambia, sikia mwanangu, ukitoka naomba unicheki, nitakusaidia namna ya kudili na mtu ambaye leo kutumbukiza kwenye hili shimo. Alafu naye akasepa kama mtu wa kwanza alivyofanya. Kwa hivyo jamaa akakata tamaa, akatamani kujiua. Lakini wakati anawaza anataka kujiua, akasema ngoja nijaribu kuomba msaada kwa mara ya mwisho. Akapiga tena makelele ya kuomba msaada. Alipokuwa anaomba msaada kwa mara ya tatu, kuna jamaa mwingine akatokea. Alipotokea akasikia yale makelele ya yule mshikaji ambaye anaomba msaada. Kwa hivyo akaenda kwenye shimo akachungulia ndani ya shimo. Akamwona mshikaji ambaye anaomba msaada. Akamwangalia mshikaji ambaye anaomba msaada, alafu baadaye akaangalia mbinguni, alafu akarudi akamwangalia mshikaji ndani ya shimo ambaye anaomba msaada, alafu akadumbukia ndani ya shimo na yeye. Alipodumbukia ndani ya shimo, mshikaji wa ndani ya shimo akachoka kabisa, akamwambia, sasa mshikaji, umefanya nini mwanangu? Mimi nilikuwa natarajia labda unaweza ukaenda kuomba kamba au ngazi huko ili uje unitupie mimi nitoke. Sasa umetumbukia humu, unataka tufe wote. Umefanya nini mshikaji wangu? Yule mshikaji ambaye ametumbukia akamwambia, sikia mwana, usikonde, mimi nilishawahi kutumbukia kwenye hili shimo na nikatoka. Nitakuonyesha njia ya kutoka. Usikonde, nitakuonyesha njia ya kutoka. Kuna watu wengi leo hii wanaomba msaada. Inawezekana hata wewe ukawa unawaombaga watu msaada wa kusaidia kunyanyuka, lakini wanakuambia ukinyanyuka ndio watakusaidia. Na kuombea kwa Mungu upate mtu mmoja ambaye ataweza kutumbukia sehemu ulipo akusaidie kutoka ulipo.